Na leo tutajifunza somo linaitwa hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Tutajifunza somo linaitwa hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Ziko nyingi, lakini nitaongelea 7 za msingi. Hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Unawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Kwa sababu tunafahamu sisi kama Wakristo hatuwezi kuishi maisha ya ushindi pasipo Roho Mtakatifu. Tunafahamu sisi Wakristo pasipo Roho Mtakatifu haiwezekani kushinda hizo nguvu za giza. Pasipo Roho Mtakatifu tunafahamu hatuwezi kuishi maisha ya ushindi katika siku hizi za mwisho, haiwezekani. Kwa maana yake, ili tuishi maisha yanayompendeza Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ili tutembee katika ushindi katika maisha haya ya Ukristo, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ili tuweze kuishi maisha ya shuhuda, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ili tuweze kutembea katika utele, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa swali linakuja, nitawezaje kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yangu? Nitawezaje kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yangu? Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutakuja tuangalie Roho Mtakatifu. Tunamuona ni wa muhimu mno, ni wa muhimu mno katika lile kanisa la kwanza. Katika kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume chote, utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa wa muhimu katika kanisa la kwanza. Narudia tena, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kizima, utaweza kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa wa muhimu katika kanisa la kwanza. Ndio maana tazama hiki kitu. Kama asingekuwa Roho Mtakatifu, kama asingekuwa Roho Mtakatifu, Ukristo leo usingekuwepo. Narudia tena, kama asingekuwa Roho Mtakatifu, Ukristo leo usingekuwepo. Kwa nini? Siku Yesu anakufa, wanafunzi wake wote walitawanyika na kila mmoja alirudi kwenye kazi yake. Wakina Petro alirudi kwenye uvuvi, kila mtu alirudi kwenye kazi zake, akaendelea na maisha yake. Lakini Bwana Yesu akawatafuta kila mmoja wao. Akamtafuta Petro, akamtafuta Yohana, akamtafuta Yakobo, akamtafuta Andrea, akawatafuta wote, akawatafuta wote. Na akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza, mtakapopokea nguvu. Msiondoke Yerusalemu mkaenda sehemu yoyote until mmepokea nguvu kutoka juu. Msiondoke Yerusalemu mpaka mmepokea ile ahadi ambayo mimi niliwaahidi. Lakini Yesu akaendelea mbele, na ndipo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yudea, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Sasa ukisoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, tazama hiki kitu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojea ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mmepokea ile ahadi ambayo iliwaahidi kutoka kwa Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwa Yesu alipokuja aliongelea sana habari za Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Bwana linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Aliwaambia waingoje ahadi ya Baba. Na hiyo ahadi ya Baba ni nini? Ahadi ya Baba ni Roho Mtakatifu. Tazama hicho kitu. Kwa Yesu akawaambia wanafunzi wake, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kwa maana yake habari za Roho Mtakatifu walizisikia kwa nani? Habari za Roho Mtakatifu walizisikia kwa Yesu.
Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi, bali mwingoje ahadi ya Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Tazama, na Roho Mtakatifu, hii ni sura ya kwanza ya Matendo Mitume, lakini ukitazama sura ya pili ya Matendo Mitume, tunaona tukio jingine lilitokea siku ya Pentekoste. Na wanafunzi wa Yesu wakampokea Roho Mtakatifu. Yule Petro alikuwa na hofu, mwoga, aliyekimbia, aliyemkana Yesu, siku ya Pentekoste anasimama kwa ujasiri mkubwa na kukiri na kudeclare ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, pasipo hofu yoyote, pasipo woga wowote. Yule Petro aliyemkana Bwana anasimama akiwa amejaa Roho, anasimama akiwa amejaa ujasiri, anasimama akiwa amejaa tumaini, anasimama akiwa amejaa imani mbele ya mataifa, mbele ya watu, na kudeclare Yesu ni Mungu. Alikuja duniani akaishi, akafa, na siku ya tatu akafufuka, na yu hai, na yu hai hata sasa. Na leo ametumwagia zawadi ya Roho wake Mtakatifu. Petro anasema kwa ujasiri. Huo ujasiri ulitoka wapi? Huo ujasiri ulitoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwapa nguvu ya kuihubiri Injili kwa ujasiri, pamoja na changamoto na persecution walizokuwa wanapitia, vita walizokuwa wanapitia kutoka kwa wafalme, vita walizokuwa wanapitia kutoka kwa wakuu wa dini, vita walivyokuwa wanapitia kwa watu tofauti tofauti, bado Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao. Ni wafalme wengi tu katika dunia waliwahi kuapa na kuweka kiapo kufuta Ukristo duniani, lakini hawakuweza. Kuna wafalme wengi duniani waliweza kuapa kulizima hilo jina la Yesu, lakini hawakuweza. Hawakuweza. Kuna wafalme duniani waliapa kufuta habari ya ufufuo wa Yesu, kufuta habari ya ufufuo wa Yesu, kwamba Yesu amefufuka, wakataka kuzima. Walitumia mbinu walizoweza wao, lakini walishindwa. Kwa nini? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Walivyokuwa wanajaribu kuua Ukristo, ndivyo Ukristo ulivyokuwa unaenea kwa nguvu duniani. Walivyokuwa wanajaribu kulifuta jina la Yesu, ndivyo jina la Yesu lilivyokuwa linazidi kuenea duniani. Kwa nini? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Tunawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Tunawezaje? Hilo ndio swali tunalojiuliza. Lakini somo la leo tutajifunza hatua 7 za kumpokea Roho Mtakatifu. Hatua 7 za kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Kristo Bwana Yesu. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya kina Petro. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya kina Yohana. Roho Mtakatifu aliyekuwa kwa kina Petro, kwa kina Paulo, kwa kina Sila, kwa kina Stefano. Neno la Bwana linasema na Stefano alikuwa amejaa Roho. Walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Aliyewawezesha ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Tunawezaje sisi tukampokea Roho Mtakatifu ambao wakina Petro walimpokea, wakina Yohana walimpokea, wakina Anania walimpokea, wakina Filipo walimpokea, wakina Barnaba walimpokea? Oh, tunawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Tunawezaje? Kwa maana ni wa muhimu sana katika siku hizi za mwisho. Ndio maneno ya Bwana anasema katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, na siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Mungu anatoa unabii. Unabii unaachiliwa katika dunia kwamba katika siku za mwisho huyo Bwana atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Wote wenye mwili. Kwa kama una mwili, maana yake unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama una mwili, unamhitaji Roho Mtakatifu.
Utawezaje kumpokea Roho Mtakatifu sasa kwenye maisha yako? Ndicho ambacho tutakachojifunza. Jambo la kwanza ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni lazima umwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza ya kuchukua, hatua ya kwanza ya kuchukua ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza ni kumpokea Bwana Yesu. Ni kumpokea Bwana Yesu na kumwamini kwa moyo wako wote. Huwezi ukampokea Roho Mtakatifu pasipo kumwamini Bwana Yesu. Narudia tena. Narudia tena. Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako pasipo kumwamini Bwana Yesu. Kwa ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, hatua ya kwanza au jambo la kwanza la kufanya ni lazima umwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote. Narudia tena. Ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ni lazima umwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote. Pasipo kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote haiwezekani. Narudia tena, haiwezekani kumpokea Roho Mtakatifu. Narudia tena, pasipo kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haiwezekani kumpokea Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Kwa hiyo mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu hana Roho Mtakatifu? Ndiyo. Mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu hana Roho Mtakatifu, ana roho nyingine. Mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake hana Roho Mtakatifu? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu hatua ya kwanza ya kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima umwamini Roho, lazima umwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. That's the key. Huo ndio ufunguo wa kumpokea Roho Mtakatifu. Usipochukua hiyo hatua ya kwanza, hata hizo hatua nyingine haziwezi kufanya kazi. Kwa hatua ya kwanza ndio ya muhimu. Roho Mtakatifu ndio anayehusika kabla sisi tujampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio anayehusika kutuambia Yesu ni Mungu. Anasema kwenye masikio yetu, anasema kwenye roho zetu kwamba amini huyo Yesu ni Bwana, amini huyo Yesu ni Mungu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini bado hajaja ndani yako, bado hujampokea. Hapo kabla hujamwamini Bwana Yesu, ni Roho Mtakatifu ndio anayemfunua huyo Bwana Yesu kwenye maisha yako ili uweze kumwamini. Na akishafunuliwa kwako, kazi inabaki moja tu ya wewe kumwamini huyo Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa katika kipengele hiki, katika kitabu cha Yohana sura ya 7. Nikuonyeshe kitu. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Yohana sura ya 7 mstari wa 38 mpaka 39. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 mpaka 39. Haya ni maneno ya Yesu.
Tazama Yesu anachosema. Oh, haleluya. Tazama Yesu anachosema sasa. Yesu anasema mwenyewe. Haya sio maneno ya nabii, haya sio maneno ya mtume, sio maneno ya nani. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 mpaka 39. Yesu anasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena. Tazama Yesu anachosema, aniaminie mimi, aniaminie mimi. Anayeongea ni nani? Ni Yesu. Manake amwaminie Yesu, amwaminie Yesu kama maandiko yanavyonena. Tazama Yesu anachosema, aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena. Yesu anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa mtu yoyote atakayemwamini Bwana Yesu kama maandiko yalivyosema, mito ya maji itatoka ndani ya huyo mtu. Tunapoongelea mito ya maji, tunaongelea habari za Roho Mtakatifu. Sasa Yesu anasema hivi, aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji itatoka ndani yake. Biblia ya Kiingereza imesema nini? Out of the belly it will flow living waters. Out of the belly it will flow living waters. Sasa tazama mstari wa 39. Na neno hilo lilisema katika habari za Roho. Maana yake alivyokuwa anaongelea maji yanayotoka ndani ya mtu, alikuwa anaongelea habari za Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa Yesu alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu ambao wale watakao muamini waweze kumpokea. Narudia tena. Tazama Biblia inachosema, wale watakao muamini nani? Yesu, waweze kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Kwa mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Very simple. Mtu yoyote ambaye hajamwamini Yesu hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa ili mtu aweze kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima amwamini Bwana Yesu. Ndio maana Yesu anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji itatoka ndani yake. Na mstari wa 39, Yohana 7:39 anasema, na neno hilo lilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo wote watakaomwamini Bwana Yesu ndio wanapata access sasa ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumwamini Bwana Yesu, huo ndio mlango, huo ndio ufunguo wa sisi kuweza kumpokea Roho wake Mtakatifu. Pasipo kumwamini Bwana Yesu haiwezekani, haiwezekani kumpokea Roho Mtakatifu, haiwezekani. Kwa naweza kuuliza swali, je, mtumishi, mtu yoyote ambaye hajamwamini Bwana Yesu maana yake hana Roho Mtakatifu? Ndiyo, mtu yoyote ambaye hajamwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake hana Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 7:38-39, aniaminie mimi. Yesu anasema kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na Yesu anasema, na neno hilo lilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Manake wale wamwaminio watampokea. Kwa manake wale watakaomwamini Bwana Yesu, hao ndio watakaompokea. Kwa maana yake wokovu ndio unatupa access ya sisi kumpokea Roho Mtakatifu. Imani yetu juu ya Yesu ndio inatupa access ya sisi kumpokea Roho Mtakatifu. Huo ni ufunguo wa kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Kumwamini Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu. That's the first step. Kwa kama ni ngazi, hiyo ni hatua ya kwanza umekanyaga kwenda hatua nyingine. Lazima umwamini Bwana Yesu. Na usipokuwa ukiwa hujamwamini Bwana Yesu, maana yake ndani yako kuna roho nyingine ambayo sio ya Kristo. Narudia tena. Mtu yoyote ambaye hajamwamini Bwana Yesu, ndani yake kuna roho nyingine ambayo sio roho ya Kristo. Kwa maana roho ya Kristo inakaa kwa wale wote waliomwamini Bwana Yesu. Narudia tena. Roho wa Kristo, roho ya Kristo, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anakaa kwa wale wote waliomwamini Bwana Yesu. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 Biblia inasema na hao wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana yake wale wote ambao Roho wa Bwana yuko ndani yao, hao ndio wana wa Mungu. Hao wote wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo nikuonyeshe tena hapa. Alikuonyesha hapa. Alikuonyesha hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Nikuonyeshe pointi ya msingi hapa katika kumwamini Bwana Yesu. Katika kumwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote. That's step number 1. Katika step number 1, katika hatua ya kwanza, kuna kipengele kingine hapo katikati kinaingia ndani yake katika hiyo hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya muhimu sana ambayo nimeiunga katika hatua ya kwanza. Biblia inatuonyesha hili jambo katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 17. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 17. Tazama hiki kitu. Yesu anasema hivi. Kwa nianze mstari wa 16. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 na 17, lakini pointi yangu iko mstari wa 17. Tazama Yesu anachosema. Nami, nani? Yesu. Nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine maana yake ni Roho Mtakatifu, ili akae nanyi hata milele. Kwa huyo msaidizi mwingine ni Roho Mtakatifu, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Tazama Yesu anasema Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa maana yake ulimwengu hauwezi kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Kwa mtu yoyote ambaye hajamwamini Bwana Yesu hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa ataweza tu kumpokea Roho Mtakatifu iwapo atakapomwamini Bwana Yesu. Tazama hicho kitu. Iwapo atakapomwamini nani? Bwana Yesu. Kwa hiyo nirudie mstari wa 17. Anasema ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Kwa nini ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu? Yesu alitoa sababu kuu mbili. Arudie hiki kitu. Yesu anasema hivi, huyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa Yesu anatuambia ulimwengu hauwezi kumpokea. Sasa Yesu anatupa sababu kuu mbili kwa nini ulimwengu hauwezi kumpokea. Sababu ya kwanza anasema kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni rahisi tu kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini? Hawamuoni wala hawamtambui. Lakini Yesu anaendelea kusema, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Tazama hicho kitu. Anasema ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Kwa ili tumpokee, lazima tumuone, lazima tumtambue. Maana lazima tumrecognize, lazima tutambue uwepo wake, kwamba Roho wa Mungu hakika yupo. Yesu hakika yupo na anaishi sasa na milele. Very simple step. Ni hatua rahisi tu kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nikuonyeshe tafasiri ya Biblia ya New Living Translation imeandika vizuri sana mstari huo. Tafasiri ya New Living Translation imetafasiri vizuri sana mstari huo. Tutaenda taratibu uweze kupata point. Ngoja tusome tafasiri ya New Living Translation. John chapter 14 verse 17. John chapter 14 verse 17. Tutasoma tafasiri ya New Living Translation, imeandika vizuri sana. Neno la Bwana linasema, He is the Holy Spirit. Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye anaongoza watu wote katika kweli yote. The world cannot receive him. New Living Translation inasema the world cannot receive him. Maana yake dunia, ulimwengu hauwezi kumpokea. Tazama alichosema. The world cannot receive him. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Nani? The Holy Spirit, ambaye who leads, anaongoza watu wote katika kweli yote. The world cannot receive him. Kwa ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Anatoa sababu hapa. Anasema because it is not looking for him. Sababu kwa nini ulimwengu, the world cannot receive him? Kwa nini ulimwengu hauwezi kumpokea? Because it is not looking for him. Kwa sababu ulimwengu haumtazamii, ulimwengu haumtambui, ulimwengu haumtafuti. Tazama hicho kitu. Kwa tunaweza tukasema tafasiri tofauti tofauti kwamba ulimwengu, they are not looking for him, hawamtafuti. Sio, unaeleza hicho kitu. Hawamuoni. Biblia ya Kiswahili SUV imetumia neno hawamuoni, lakini hawamtafuti kwa sababu huwezi ukamuona pasipo kumtafuta. Kwa tafasiri ya New Living Translation inatumia the world cannot receive him. Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu because it is not looking for him and does not recognize him. Na huo ulimwengu haumtambui. Kwa New Living Translation ametupa maneno mazuri mawili. Kwa nini ulimwengu hauwezi kumpokea? Because the world is not looking for him. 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 But we, ambao tunamjua Bwana Yesu, we are looking for him. That's why it's very easy to receive him. Kwa ni rahisi sisi kumpokea. Kwa nini? We are looking for him. So umeelewa hicho kitu? Baada ya Roho Mtakatifu ku look for you, alipokupata ukamwamini Bwana Yesu, na sisi tunaanza kumtafuta yeye kwa bidii. Lakini anasema hivi, ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? The world does not recognize him. Kwa sababu ulimwengu haumtambui. They don't recognize him. Kwa maana yake ili tuweze kumpokea katika ile hatua yetu ya kwanza ambayo tumejifunza ya kumpokea Roho Mtakatifu, ni lazima tutambue uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatua ya pili, tutawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Hatua ya pili, tutawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Tufanye nini tuweze kumpokea Roho Mtakatifu? Ni kwa kutubu dhambi zako zote na kuacha maisha yako ya kale. Ni kwa kutubu dhambi zako zote. Ni kwa kutubu dhambi zako zote. This is very important. Hii ni ya muhimu sana, kutubu dhambi zako zote. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume hapa.
Kwa kuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Lakini ngoja nikuonyeshe story kabla hatujasoma hii Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Nikuonyeshe story hii ilivyoanzia, nikusamalizie tu iwe rahisi kwako kuelewa. Ukipata muda utasoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2 yote, utaona nini kilitokea siku ya Pentekoste. Ukitazama mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, hata ilipokuwa siku ya Pentekoste wote walikuwa wamekaa mahali pamoja, ghafla ikatokea uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi ukaijaza nyumba yote, na wote walikuwa wamekaa ndani wakajazwa Roho na kadhalika na hivyo. Sasa tazama, kulikuwa kuna mataifa mengi sana yalikuwepo Yerusalemu, na wakawa wanawasikia wakina Petro, wakina Yohana, wale wanafunzi walikuwa gorofani wakiomba. Hawa watu wa mataifa tofauti tofauti wakawa wanasikia hawa watu wakiomba kwa sauti, wakipaza sauti zao na wakinena kwa lugha mpya. Kuna watu wanafikiri labda Biblia imekataza tusiombe kwa sauti. La hasha. Siku ya Pentekoste, siku akina Petro wanaomba, walipokuwa gorofani wakiomba, Roho Mtakatifu aliposhuka, walikuwa wananena kwa lugha kwa sauti, wananena kwa lugha kwa sauti. Na wale watu wakasikia, wakasema hawa wamelewa kwa mvinyo asubuhi hii. Hawa wamelewa, na kila mmoja alikuwa anasikia lugha yao. Biblia inasema na Petro akasimama kwa ujasiri mkubwa, akaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo, akaanza kuhubiri habari za Roho Mtakatifu. Lakini tazama sasa mstari wa 38, kitabu cha Matendo ya Mitume 38 mstari wa 2. Kwa naanzia mstari wa 37. Tazama hicho kitu. Matendo ya Mitume sura ya 2 37, neno la Bwana linasema, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Kwa maana yake Petro alipokuwa akihubiri Injili, waliposikia neno la Mungu, Petro akihubiri kuhusu habari za Yesu, Petro akihubiri kuhusu habari za wokovu, Petro akihubiri kuhusu habari za Roho Mtakatifu, hawa watu wakachomwa mioyo yao. Tazama hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Basi tufanye nini sasa ndugu zetu? Tumelisikia neno la Kristo, tumesikia habari njema iletayo wokovu, basi tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Hawa watu walisikia Injili, lakini hawakujua nini cha kufanya. Hawakujua nini cha kufanya. Hawakujua nini cha kufanya. Tazama sasa Petro anachowaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Tazama Petro anachosema. Petro anasema hivi. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa walipouliza tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Number 1 ambacho Petro aliwaambia watubu. Watubu, wakabatizwe kila mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo. Tazama hicho kitu. Aliwaambia watubu. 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 Wakisha tubu ndipo watakapopata ondoleo la dhambi. Ndio anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa ukisha tubu utapata ondoleo la dhambi. Tatu, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa ili uweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, uweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hatua ya pili lazima utubu. Lazima utubu. Lazima utubu. Lazima uende mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Ukisema, Bwana nisamehe, mimi mtoto wako nimekosa. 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 Nisamehe. Na ukageuke na kuyaacha maisha yako ya kale na kuziacha zile tabia zako mbaya. Ndicho Biblia inachoagiza. Kutubu maana yake kugeuka na kuziacha zile tabia zako mbaya.
Geuka mpendwa, na kuziacha zile tabia zako mbaya, na ndipo utakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, ndipo atakapokupa nguvu, uweza wa kuweza kushinda dhambi. Roho Mtakatifu atakapokuja, ndipo atakapokupa uweza wa kushinda vishawishi. Nani? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa toba ni muhimu. Toba ni muhimu katika hatua ya kumpokea Roho Mtakatifu. Toba ni muhimu katika hatua ya kumpokea Roho Mtakatifu. Toba ni muhimu. Kwa nini toba ni muhimu? Kwa sababu ni hatua ya kweli ya kujisalimisha kwa Bwana. Toba ni hatua ya kweli ya kujisalimisha kwa Bwana. That means you surrender your life to Him. Ni kujisalimisha kwa Bwana. Ni kujisalimisha kwa Bwana. Ni kama vile mwizi anaiba, alafu anaenda kujisalimisha kwa aliyemwibia, anasurrender. Toba. Kwa toba maana yake ni hali hatua ya kujisalimisha kwa Bwana. Ni hatua ya kusurrender kwa Bwana. Ni hatua ya kusurrender kwa Bwana. Ni hatua ya kusurrender kwa Bwana. Kwa nguvu zangu nimeshindwa, nakuhitaji wewe. Kushinda kwangu dhambi kwa nguvu zangu siwezi, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe. Toba ni hatua ya kujisalimisha, siwezi. Na wakati mwingine unaweza ukaenda ukaomba toba ya machozi, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Kwa machozi mengi, nirehemu e Bwana, nirehemu, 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 nirehemu. Ni kujisalimisha kwa Bwana, kwa maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Ndivyo neno la Bwana linachosema katika kitabu cha Mithali. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Haijalishi adui alikufunga kwa dhambi ya siri kiasi gani. Hakuna rafiki yako anayejua, mke wako hajui, watoto wako hawajui, mume wako hajui. Umefungwa kwenye addiction tofauti tofauti. Ni siri yako tu wewe mwenyewe na Mungu wako. Na dhambi imekutesa muda mrefu, usihofu, utazame msalaba. Kwa maana kwa Yesu kuna rehema, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna msamaha wa dhambi. Utakapomwamini Bwana Yesu, utakapoenda mbele za Bwana kwa toba, ukitubu kwa kumaanisha kuyaacha, na ndivyo neno la Bwana linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, na yeye atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu pale atakapokuondolea dhambi zako zote. Pale utakapotubu kwa moyo wako wote, ataziondoa dhambi zako zote, na yeye atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu atakuwezesha kushinda kila udhaifu wa kila aina. Huwezi ukaushinda udhaifu wako kwa nguvu zako, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na huyo Mungu wa mbinguni Baba yetu alimwachilia Roho Mtakatifu duniani, kwa maana alijua sisi ni dhaifu, hatuwezi kumpendeza without the Holy Spirit, pasipo Roho Mtakatifu. Kwa toba ni ya muhimu katika kumpokea, hatua ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ni hatua ya kweli ya kujisalimisha mbele za Bwana. Ndio maana tunaimbaga yote kwa Yesu. Ni kujisalimisha mbele zake. Ni kujisalimisha mbele zake. Ni kujisalimisha mbele zake. Ni kujisalimisha mbele zake tu. Kwake tu. Ndio maana tunasema all to Jesus I surrender. All to Jesus I surrender. Tabia zote mbaya, you just surrender to him. Surrender. Ziweke kwa Yesu tu. Mke wa mtu uliyekuwa naye, ulijaribu kumwacha kwa nguvu zako, Mpeleke tu kwa Bwana Yesu, mwambie Yesu, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender. Kwa sababu huwezi kumpokea Roho Mtakatifu ukiwa unaishi maisha hayo. Huwezi kumpokea Roho Mtakatifu ukiwa unaishi maisha hayo. Ni mume wa mtu umekaa naye, umejaribu kumwacha, umejaribu kumwacha. Ni kwa sababu hujasurrender kwa Bwana. Yaweza kuwa ndio anayekusaidia kwa maisha yako. Yaweza kuwa ndio anayekusaidia kula na kadhalika. Lakini nenda kwa Bwana Yesu. Ungama, tubu mbele za Bwana, jisalimishe mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji msaada, ninahitaji msaada. Kwa maana wewe ndio rafiki wa kweli, kwa maana wewe ndio msaada wa kweli, wewe ndio msaada wa kweli. Wewe ndio msaada wa kweli. Wewe ndio msaada wa kweli. Surrender mbele zake. Na yeye hawezi kukuacha kama ulivyokuwa. Hawezi kukuacha kama ulivyokuwa. Hawezi kukuacha. Usikubali kuishi kwenye maisha ya dhambi namna hiyo. Huwezi ukampokea Roho Mtakatifu namna hiyo. Lazima umwamini Bwana Yesu. Lazima utubu dhambi zako zote. Utakapotubu, Bwana atakuondolea dhambi zako zote. Naye atakupa kipawa cha Roho wake Mtakatifu, atakupatia. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hauwezi kufanikiwa iwapo utakapozificha dhambi zako. Hutafanikiwa, hutafanikiwa, hutafanikiwa. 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 Kwa nini? Haiwezekani. Unatembea na mume wa mtu na unafahamu ni mume wa mtu. Na kanisani unaenda na sadaka unatoa, na mafungu ya 10 unatoa, na unafahamu ni mume wa mtu. Watoto wa baba huyo wako nyumbani na mama yao wanalia, hawana school fee. Hela baba zote anakuletea wewe. Wanalia usiku na mchana wakihitaji Mungu wa mbinguni awakumbuke waweze kupata school fee. Watoto wanakaa asubuhi hawajala, watoto wanakaa mchana hawajala, na hela zote mshahara mzima umeishia kwako, na unafahamu, na unafahamu, na unaona maisha umeyapatia. Kila simu mpya ikitoka unapata wewe, gari jipya likitoka unanunuliwa wewe, na watoto hata hawajui shati walionunuliwa na baba yao. Mama na miezi mingi hajawahi kumwona hata mume wake. Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Lazima tuende mbele za Bwana tukasurrender mbele za Bwana, surrender mbele za Bwana. Chochote ambacho uko nacho ndani ya moyo wako, yaweza kuwa hata wazazi wako hawajui. Kifungo cha dhambi ambacho uko nacho, yaweza kuwa hata wazazi wako hawajui, wazazi wako hawajui, rafiki zako hawajui, ni wewe tu mwenyewe. Na wakati mwingine unaona unatesa kwa dhambi, kwenye dhambi hizo. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa. HIV inakuotea, hepatitis inakuotea, kansa na magonjwa kila aina yanakuotea. Lakini Petro anasema tubuni mkapate kutubu. Mtakapotubu mtapata ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa dhambi ni kizuizi kimoja wapo ambacho kinachozuia mtu asimpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote, kuliko mali, kuliko fedha, kuliko chochote. Roho Mtakatifu ni wa muhimu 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 kuliko chochote. Ni wa muhimu kuliko chochote. Ni wa muhimu kuliko chochote. Mume wa mtu anakufuata, unajua ni mume wa mtu, ana mke. Unamwambia niko tayari kuwa hata mke wa pili, niko tayari. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Sasa ni wakati wa kujisalimisha mbele za Bwana. Ni wakati wa kusalenda mbele za Bwana, na maisha yetu na kila kitu ni kusalenda kwa Bwana. Huyo mke wa mtu unayetembea naye, salenda kwa Bwana. Mume wa mtu unayetembea naye, salenda kwa Bwana. Uovu unaofanya, salenda kwa Bwana. Dhambi salenda kwa Bwana. Hizo addiction, pornography, masturbation, salenda kwa Bwana. Be Bwana, I surrender to you. Na salenda kila kitu. Na ndipo utakapoona Bwana akifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Utaona Bwana akifanya jambo jipya kwenye maisha yako. Na atakupatia kipawa cha Roho wake Mtakatifu. Pasipo hivyo, hivyo vyote vinazuia wewe usimpokee Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa kuonyesha hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni hatua ya muhimu sana ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima uwe na kiu, uwe na kiu. Lazima uwe na kiu ya kumpokea. Hatua ya tatu, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima uwe na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kiu, shauku ya ndani ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kiu maana yake nini? Ni shauku ya ndani ya kumpokea huyo Roho. Ni shauku ya ndani ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Ni shauku ya ndani ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa nikuonyesha katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, Yesu akasema maneno mazuri sana hapa. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa ukiwa na njaa, ukiwa na njaa na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu, Biblia inasema utashibishwa, utashibishwa, utashibishwa. Ukiwa na njaa, ukiwa na njaa, ukiwa na njaa na kiu, ukiwa na shauku ya ndani ya kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Ukiwa na shauku ya ndani, ukiwa na kiu, njaa ya kumpokea Roho Mtakatifu, hakika utampokea. Kwa kuonyesha katika kitabu cha Mathayo, tuangalie kitabu cha Yohana. Kitabu cha Mathayo ngoja tukiache kidogo. Kwa kuandika Yohana ameandika hapa vizuri zaidi. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Tumeshaisoma lakini nataka upate pointi hii. Tazama Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Tazama Biblia inachosema. Biblia inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema. Tazama Yesu sasa amesimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Anapoongelea kiu, anapoongelea maji, anaongelea habari za Roho Mtakatifu. Kwa maana yake huwezi ukatamani maji kama huna kiu. Kwa hiyo ili utamani maji inahitaji shauku, kiu, ile desire ya ndani ya kumpokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 38 ambao tumeusoma, aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39, neno hili alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa kiu ni ya muhimu mno. Kiu ni ya muhimu sana katika kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa lazima uwe na kiu.
Wewe ambaye hujampokea Roho Mtakatifu, anza kuwa na kiu sasa ya kumpokea. Anza kuwa na shauku ya kumpokea, shauku ya kumhitaji, kama vile mchumba anavyomhitaji mchumba wake, kama vile mume au mke anapokuwa na shauku ya mume wake, au kama jinsi mzazi anapokuwa na shauku ya kuonana na mtoto wake wanapokuwa wamepotezana siku nyingi, au rafiki na rafiki wamepotezana siku nyingi, na mtu anapokuwa na shauku na kiu ya kumuona mwenzake, kiu, shauku ile ya ndani, kama ayala ayaonavyo maji kiu, na sisi tukawe hivyo hivyo, tuwe na kiu na yeye, tuwe na kiu na yeye, kama ayala anavyoona kiu, anavyoona kiu. Kwa kuonyesha hatua ya nne ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hatua ya nne ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hatua ya nne, muombe Mungu kwa bidii na kwa uaminifu ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Muombe Mungu kwa bidii na kwa uaminifu, na hakika utampokea. Muombe Mungu kwa bidii na kwa uaminifu. Wakina Petro, Yesu alipowaambia wakae Yerusalemu mpaka watakapopokea ile ahadi, waliomba kwa bidii na wakapokea. Waliomba kwa bidii wakapokea. Tazama, walimwamini Bwana Yesu, walitubu dhambi zao, wakawa na kiu ya hiyo ahadi iwe halisi kwao. Wakaomba, namba 4, wakaomba kwa bidii, kwa uaminifu, na wakapokea. Wakapokea. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Luka sura ya 11. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Bwana, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu. Kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto, Bwana, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Bwana, nafsi yangu yakutamani. Yesu, nafsi yangu inakutamani mno. Roho Mtakatifu, nafsi yangu inakutamani mno, inakutamani mno. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Luka 11. Ni stori ndefu sana, lakini nitasoma mstari wa 13 tu. Unaweza ukipata muda ukaanzia mstari wa kwanza mpaka 13, lakini point yangu iko mstari wa 13. Lakini naweza nikaanzia mstari wa 10 au nikaanzia mstari wa 9, sio mbaya. Kwa nianzie mstari wa 9. Neno la Bwana nasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa. Kwa Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa tukiomba tutapewa. Anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea. Kwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 11.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Mstari wa 12. Au akimwomba yai atampa nge? Mstari wa 13 sasa ndio pointi yangu ilipo. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Yesu anauliza swali hili, ni swali. Biblia imeweka alama ya kuuliza. Biblia imeweka alama ya kuuliza kwamba kama sisi waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema, kwamba mtoto wako hawezi kukuomba samaki ukampa nyoka, hawezi kukuomba yai ukampa nge. Kama ninyi waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vyema, je, anauliza sasa, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa maana yake ni rahisi tu. Yoyote ambaye atakaenda mbele za Baba na kumwomba Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi, Baba atampatia. Kwa maana yake, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu, ni lazima uende mbele za Baba na kumwomba. Usimuogope, nenda mbele za Bwana, mwambie hitaji la moyo wako, muombe, mwambie Baba, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu. Baba, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu. Na Baba atakupatia. Na Baba atakupatia. Hatua ya tano ya kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Hatua ya tano ni kusamehe wale waliokukosea na kuwaachilia. Hatua ya tano ya kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima uwasamehe wale wote waliokukosea. Lazima uwasamehe wale wote walioumiza moyo wako. Kwa sababu Baba hawezi kukusamehe wewe kama wewe hujasamehe wengine. Kwa maana yake hatua ya pili ya kutubu haiwezi kufanya kazi kama usiposamehe wengine. Kwa ni lazima wewe usamehe wote waliokukosea, walioumiza moyo wako, ili Baba wa mbinguni aweze kukusamehe nawe pia. Hii imekuwa changamoto kwa watu wengi sana. Kwa hiyo nikuonyesha katika kitabu cha Marko 11, ni mstari ambao nimeusema mara kwa mara, 11 mstari wa 25. Kitabu cha Marko 11 mstari wa 25, neno la Bwana linasemaje? Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kwa kila unaposimama kusali, samehe. Ukiwa na neno juu ya mtu, achilia, samehe, ili na Baba yetu aliye mbinguni aweze kutusamehe sisi makosa yetu. That's the key. Kutokusamehe ni kizuizi cha watu wengi kutokumpokea Roho Mtakatifu. Nilienda mkoa fulani, na katika ule mkoa nilienda kumwombea mama mmoja. Aliniita miaka nyuma sana imepita. Aliniita niende nikamwombee. Nikaenda. Tulipofika nyumbani kwake, kwa watu wengi pale nyumbani, na kitu alichokuwa anahitaji yule mama, alikuwa anahitaji kumpokea Roho Mtakatifu, aweze kubatizwa na Roho na aweze kunena kwa lugha mpya. Na nikamwelekeza vitu kadhaa, hatua kadhaa na kadhaa, kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atubu dhambi zake na kadhalika. Kwa nikaongea vitu kadhaa wa kadhaa pale, nikamuonyesha. Na nilipomaliza kumuonyesha hatua kadhaa, tukaanza kuomba. Tuliomba sana na yule mama hakupokea. Tukaomba, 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 tukaomba. Naona mpaka yule mama alichoka. Lakini Roho Mtakatifu akanifunulia kitu kimoja. Akaniambia, mama huyu ana uchungu juu ya mume wake. Mume wake alifanya 1, 2, 3, 4, na mama huyu hajasamehe bado wala hajaachilia. Nikamwambia mama, kama kuna jambo lolote ambalo uliumizwa na mtu yoyote, mume, mtoto, kazini na kadhalika, ndugu, wazazi, samehe, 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 ili Roho Mtakatifu aweze kufurika kwa wingi ndani yako. Akasema mbona kama naona kila kitu kiko sawa sawa. Akamwambia samehe mume wako, sema tu alipokuwa. Akasema ameniumiza sana, siwezi kumsamehe, ameniumiza sana, alifanya kwa makusudi na kadhalika. Kwa nikaanza kumweleza faida za kusamehe na kuachilia. Na aliposema nimemsamehe mume wangu, ghafla Roho Mtakatifu akashuka. Yule mama akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha mpya. Akafurika, Roho Mtakatifu akafurika ndani ya yule mama. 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 Nikagundua kumbe kutokusamehe ilikuwa ni kizuizi cha yeye huyu mama kutokupokea. Na watu wengi, hata unayenisikiliza, umeshindwa kumpokea Roho Mtakatifu. Umeshindwa kubatizwa na huyo Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuachilia. Umeshindwa kumwachilia baba mtoto wako aliyezaa naye. Umeshindwa kumwachilia baba yako mzazi aliyekuzaa. Alikuzaa akamkimbia mama yako, akakuacha, na umekuwa maisha ya taabu, na umesema sitamsamehe wala hata nizika. Uchungu ndani yako, uchungu ndani yako. Unashindwa kumpokea Roho Mtakatifu kwa nini? Kwa sababu kuna kijana ulikaa naye kwenye mahusiano zaidi ya miaka 7, akaonyesha kukuoa na kadhalika, na mwisho umri umeenda na akakuacha, akaoa mwanamke mwingine akakuacha wewe, na moyo wako umeumia, una uchungu. Umeapa sitamsamehe huyu mtu, na mabaya mpate huyu mtu. Umeapa namna hiyo, umeapa namna hiyo, umeapa namna hiyo. Hicho ni kizuizi cha wewe kumpokea Roho Mtakatifu. Na umekuwa ukiomba Bwana na mhitaji Roho Mtakatifu, na hujapokea mpaka leo. Umeomba ukifunga na kuomba uweze kumpokea Bwana na imeshindikana. Samehe wote na waachilie. Waachilie wote. Baba yako alikataa kukusomesha, mama yako alikataa kukusomesha, familia iligoma kukujali na kadhalika. Walikudhulumu mali zako, walikunyima mirathi yako na kadhalika. Vitu vingi vya ajabu ambavyo wamekutendea vya kuumiza na vya uchungu. Samehe na kuachilia. Samehe na kuachilia, ili kipawa cha Roho Mtakatifu kiweze kuja kwenye maisha yako. Baada ya kumwombea yule mama, nikapata ufunuo namna ambavyo uchungu, hasira, maumivu ndani ya moyo, kutokusamehe ilivyo kizuizi cha watu kutokupokea kumpokea Roho Mtakatifu. Nikaja nikakutana na mstari mmoja katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 4. Nikaja nikakutana na mstari mmoja katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Biblia imeandika vizuri sana, Paulo ameandika vizuri sana kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 mpaka mstari wa 32. Neno la Bwana linasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Sasa huu mstari wa 31 unatupa siri. Mstari wa 30 unatuambia msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anahuzunishwa na nini? Akaja kutuambia mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Hivi ni vitu ambavyo vinavyomhuzunisha Roho Mtakatifu. Namba 1 ni uchungu wote. Namba 2 ni ghadhabu. Namba 3 ni hasira. Namba 4 ni kelele. Namba 5 ni matukano. Hivi ni vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Oh, saka baba shike tena. Ukisoma mstari wa 25 ameongelea na vitu vingine hapo. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli na kadhalika. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa maana yake, uchungu ukionekana ndani yako, ghadhabu ikionekana ndani yako, hasira ikionekana ndani yako, kelele zikionekana ndani yako, matukano yakionekana ndani yako, tazama hicho kitu ni vizuizi ambapo vinamzuia Roho Mtakatifu asije akafurika kwa wingi ndani yako. Samehe wote, ondoa uchungu huo. Ndio maana mstari 32 wa Efeso sura ya 4 mstari 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisamehana, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa mstari wa 32 ndio unatuonyesha namna ya kumwachilia Roho Mtakatifu aweze kufurika kwa wingi ndani yetu. Anasema fadhilini ninyi kwa ninyi, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Ni kitu ambacho kinamvuta Roho Mtakatifu ndani yetu. Wenye huruma, wenye kusamehana kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe sisi. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo kuonyesha pointi ya sita, hatua ya sita. Hatua ya sita ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ninawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Hatua ya sita ni kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu waliokwisha kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini si lazima kwa kila mtu. Hatua ya sita ni kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu waliokwisha kujazwa, waliokwisha kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa ni kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu waliokwisha kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini si lazima kwa kila mtu. Hiyo pointi iweke kwenye kichwa chako. Lakini sio lazima kwa kila mtu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa akitembea katika maisha ya watu katika kanisa la kwanza, yashangaza sana. Kuna aina mbili ambazo tuliona watu walivyompokea Roho Mtakatifu. Kuna kundi la kwanza, aina ya kwanza ambao walimpokea Roho Mtakatifu pasipo kuwekewa mikono. Na kuna kundi la pili ambalo walimpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Walikuonyesha kundi la kwanza ambalo walilompokea Roho Mtakatifu pasipo kuwekewa mikono. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza tunaona wakina Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaweza kuona hawa wakina Petro walikuwa wamekusanyika mahali pamoja wakimwomba Mungu, na ghafla uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi ukaijaza nyumba yote, na ghafla zikaonekana kama ndimi za moto zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikimkalia kila mmoja juu yake, nao wakajazwa Roho Mtakatifu na wakasema kwa lugha mpya kwa kadri Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Hakuna mtu aliyewawekea mikono wa watu, walikuwa wakiomba tu, na ghafla Roho Mtakatifu akashuka, wakajazwa. Mtu mwingine ni Yesu Kristo. Hakuna mtu yeyote aliyemwekea mikono. Hakuna mtu mwingine aliyemwekea mikono. Alipomaliza kubatizwa, na ghafla Roho wa Bwana akashuka kama hua, akajaa ndani yake. Hakuna yeyote aliyemwekea mikono. Lakini kuna kundi la pili sasa ambalo walimpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo kuonyesha hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14, nitaenda mpaka mstari wa 20 kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Nikuonyeshe hapa hawa watu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 20. Nitasoma sasa.
Nadhani umefika sasa. Nitasoma. Na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wainjilisti walienda Samaria, wakahubiri injili Samaria, na Samaria ikamkubali Bwana Yesu, ikaipokea ile injili. Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia habari ya Samaria kwamba neno la Mungu limekubaliwa Samaria, wakawapeleka Petro na Yohana. Mstari wa 15, waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa Petro na Yohana wakatumwa na kanisa lililokuwa Yerusalemu waende Samaria. Walipoenda Samaria, wakaenda kuwaombea watu waweze kumpokea Roho Mtakatifu. Tazama hapa, wamemwamini Bwana Yesu, lakini bado walikuwa wajampokea Roho Mtakatifu, wajapokea uweza utokao juu, hawajabatizwa bado na huyo Roho Mtakatifu. Kwa maana yake walikuwa wanamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa wainjilisti, baada ya kuhubiri, hawa watu wakalipokea neno la Mungu, hawa watu wakaamini. Wakina Petro na Yohana wakaenda huko. Walipofika huko, mstari wa 15, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa hawa Petro na Yohana wakawaombea hawa watu wa Samaria waweze kumpokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 16, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Sasa tazama hiki kitu. Kwa mtu anaweza akabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, lakini asimpokee Roho Mtakatifu. Sasa tazama hiki kitu. Mtu anaweza akabatizwa kwa jina la Yesu, lakini asiwe amebatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa tazama hiki kitu. Maana hawa Wasamaria waliamini, walilipokea neno la Mungu, walilikubali, wakaamini, wakatubu, wakiwa na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, hawajashukiwa bado, hajawashukia bado hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Hao Wasamaria walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Yesu, lakini bado walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu. Bado Roho Mtakatifu alikuwa hajashuka juu yao. Ndio maana neno la Bwana alisema, na bado Roho Mtakatifu alikuwa hajawashukia. Je, umempokea Roho Mtakatifu pale ulipoamini? Narudia tena swali la kujiuliza. Je, ulimpokea Roho Mtakatifu pale ulipoamini? Oh, haleluya. Mstari wa 17. Ndipo hawa mitume Petro na Yohana wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa mitume hawa Petro na Yohana wakaweka mikono kwa wale wa Samaria. Na walipoweka mikono kwa wale wa Samaria, nini kikatokea? Hawa Samaria wakampokea Roho Mtakatifu. Ndicho Biblia inachotuambia. Oh, haleluya. Tazama hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 17. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi huu, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu Simeoni alipoona wakina Petro na Yohana wanaweka mikono kwa watu na wale watu wanampokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, na yeye Simeoni akatamani apate ule uwezo ambao wakina Petro wako nao, wakina Yohana wako nao. Kwa akaambia sasa kwamba, akaambia namna hii, mstari wa 18, hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Anasema na mtu yeyote nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Kwa nini? Aliona kipindi wakina Petro akiwekea watu mikono, watu walikuwa wanapokea. Ni hatua moja wapo. Kwa hiyo unaweza ukampokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono kama jinsi ambavyo wakina Petro na Yohana walivyokuwa wakifanya. Ukawekea mikono na ukapokea.
Ukiwekewa mikono na watumishi wa Mungu waliobatizwa na Roho Mtakatifu, wenye roho wa kweli, watakapokuwekea mikono na ukapokea. Sasa tazama Simeoni alipoona wakina Petro na Yohana wanafanya hiki kitu, akatamani. Mstari wa 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Simeoni alifikiri kipawa cha Mungu kinapatikana kwa fedha, kwa mali. Na Petro akamwambia, potelea mbali. Mpendwa, karama ya Mungu haipatikani kwa mali, haipatikani kwa fedha. Huwezi ukainunua, bali inapatikana bure kwa imani. Narudia tena. Huwezi ukamlipa Innocent ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu. No, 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 no. Hatuwezi tukamuonga Mungu. No. Huwezi ukasema mtumishi Innocent, ngoja nikupe sadaka yangu niweze kumpokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatumpokei namna hiyo. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kumwamini Bwana Yesu. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kutubu dhambi zetu. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kuwa na kiu na shauku ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kumwomba Mungu kwa bidii na kwa uaminifu. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kuwasamehe wengine. Roho Mtakatifu tunampokea kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Hata pasipo kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu, tunaweza tukampokea kwa imani. Pale tutakapoamini na kuwa na kiu na yeye, tunaweza tukampokea kwa imani. Usije ukatoa hela yako ili uweze kupokea kitu cha kimungu. Usije ukatoa hela yako ili uweze kubatizwa na Roho Mtakatifu. Itakuwa kama ni laana kwako tu, kama Simeoni alichofanya. Ndio maana Petro akamfukuza, akamwambia. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Petro hakuweza kuchukua ile fedha. Alikuwa na uwezo wa kuchukua hiyo fedha na kuomba, lakini Petro akasema, na fedha yako ipotelee mbali, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Mstari wa 21, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa mtu yoyote anapotaka kitu cha kimungu kwa kununua, kwa fedha, kwa mali, maana yake moyo wake hawi mnyofu mbele za Mungu. Ndicho neno la Bwana linachotuambia. Ndio maana mstari wa 22 Petro anasema, basi tubia uovu wako huu. Ni hatua ambayo tumejifunza, hatua ya pili. Petro anamwambia ili uweze kupokea hiki kitu, tubia uovu wako, tubia uovu wako, ukamwombe Bwana ili yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Mstari wa 23, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, tena u katika kifungo cha uovu. Hivi vitu havitakiwi ndani ya moyo wa Kristo. Unataka umpokee Roho Mtakatifu? Unataka umpokee Roho Mtakatifu? Tubia uovu wako, ukamwombe Bwana, yamkini usamehewe fikra za moyo wako. Anasema kwa maana na kuona u katika uchungu. Maanake uchungu tumejifunza katika kitabu cha Efeso inazuia usiweze kumpokea Roho Mtakatifu. Kinyongo kinazuia usiweze kumpokea Roho Mtakatifu. Pia utubu, uachilia yoyote, yamkini ukapata kusamehewa na ukapata kuachilia yoyote ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikuonyeshe mfano mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. It's a very interesting verse. Matendo ya Mitume, Acts verse 19, chapter 19 verse 1 up to 5, up to 6. 5 up to 6. Okay. Tasoma. Biblia inasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, tazama hiki kitu. Ikawa mstari wa kwanza, let me read verse 1 Acts 19 verse 1. Kwa nirudie tena afu tutaenda na verse 2 uweze kuelewa vizuri zaidi. Ikawa Apolo, huyu ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Kwa Paulo sasa akaenda Efeso, alafu akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko Efeso. Mstari wa pili, hawa wanafunzi wamemwamini Bwana Yesu, hawa ambao Paulo amekutana nao. Sasa tazama mstari wa pili. Paulo akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Hawa ni wanafunzi wamehubiriwa Injili na kina Apolo, wakaamini, wakampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Paulo ameenda huko Efeso. Alipofika akawauliza hao wanafunzi, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hizi ni hatua mbili tofauti. Kumwamini Bwana Yesu na kumpokea Roho Mtakatifu ni scenario mbili ambazo Paulo alichokuwa anaongelea hapa. Kumwamini Bwana Yesu na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni scenario mbili ambazo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaongelea hapa. Hili swali tunaweza nikakuuliza na wewe. Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Tazama hicho kitu. Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hawa wanafunzi wakamwambia Paulo, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Hata mafundisho ya Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Hatujawahi hata kumsikia huyo Roho Mtakatifu, wala hatujawahi kusikia habari zake. Sasa tazama hiki kitu ambacho mtumishi wa Mungu akawauliza swali jingine, mstari wa 3. Mtumishi wa Mungu akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Anasema mlipoamini. Kwa maana yake kumpokea Roho Mtakatifu, Paulo alikuwa anaongelea kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Je, mlipoamini mlibatizwa na Roho Mtakatifu? Kumpokea Roho Mtakatifu maana yake ni kubatizwa na Roho, kama jinsi Yesu anavyoahidi katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Tazama hicho kitu. Yohana anasema yeye ajaye ana nguvu kuliko mimi. Mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa tazama, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema rasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Paulo akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Maana yake alikuwa anauliza habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anasema kama mkubatizwa kwa Roho Mtakatifu, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Maana yake ubatizo wa Yohana maana yake ni ubatizo wa maji mengi. Kwa maana yake walipelekwa mahali wakazamishwa katika yale maji, walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Yaweza kuwa walibatizwa mtoni, hawajasema, lakini kwa ubatizo wa Yohana. Maana yake hao wanafunzi walimwamini Bwana Yesu na wakabatizwa katika maji mengi kwa ubatizo wa Yohana, lakini kumpokea Roho Mtakatifu ilikuwa bado. Walimwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakabatizwa kwa ubatizo wa Yohana, wakabatizwa kwa maji mengi, wakabatizwa, lakini hawakubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Tazama hicho kitu. Ngoja tuone hapa sasa. Mstari wa 4. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba. Kwa maana yake ule ubatizo wa maji mengi, maana yake ni ubatizo wa toba. Tazama hicho kitu. Akawaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, mayo, walipokuwa wakisikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tazama hicho kitu, mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Tazama hicho kitu.
You need this. Unahitaji hiki kitu. Je, ulimpokea Yesu ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ulipomwamini Bwana Yesu, ulimpokea huyo Roho Mtakatifu? Waefeso akasema la hasha, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia. Je, ulibatizwa kwa ubatizo gani? Ni ubatizo kwa ubatizo wa Yohana, kwa ubatizo wa maji. Ilizamishwa kwa ubatizo wa Yohana. Anasema huo ni ubatizo wa toba. Tazama hicho kitu, wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na Paulo alifanya nini? Akaenda kuweka mikono yake juu yao. Na Biblia inasemaje mstari wa 6? Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa maana yake Paulo alipoweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Lugha zao zikabadilika. Wakaanza kunena kwa lugha mpya na wakaanza kutabiri. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako baba yangu, Roho Mtakatifu atakapokuja mama yangu juu yako, utaanza kunena kwa lugha mpya kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokuja kujalia. Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utaanza kunena kwa lugha mpya kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokujalia. Hauhitaji ukalili lugha ya mtu fulani. No, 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 no. It's fresh from heaven. Ni fresh kutoka mbinguni juu. Roho Mtakatifu atakuja juu yako walipowekewa mikono. Kwa unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu pale utakapowekwa mikono au pale utakapoomba kwa imani, you receive, na unaanza kunena kwa lugha mpya kwa kadri Roho Mtakatifu alivyokujalia. Kwa nikuonyeshe Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na 18, jinsi Paulo alivyoweza kumpokea Roho Mtakatifu. Paulo alipoamini nini kilitokea? Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na 18. Neno la Bwana linasema, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono. Tazama, Anania alitumwa na Bwana aende kwa Paulo ambaye ni Sauli. Alipofika akaingia nyumbani, akamwekea mikono. Anania akaweka mikono yake juu ya Sauli. Tazama hicho kitu, akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Kwa Paulo aliwekewa mikono na mtumishi wa Mungu Anania. Na alipowekewa mikono, Anania akasema ukajazwe Roho Mtakatifu. Maana yake ukampokee Roho Mtakatifu. Maana yake ukabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Na ghafla akapokea. Na ghafla akapokea. Nini kikatokea? Mstari wa 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Tazama hicho kitu. Kwa unaweza ukampokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Lakini unaweza ukampokea Roho Mtakatifu kwa kuomba kwa imani. Kwa kuomba kwa imani. Amini tu leo hii na wewe utampokea Roho Mtakatifu hapo nyumbani kwako ukiomba kwa imani. Tutapata muda mzuri hapa wa kuomba na Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Utampokea Roho Mtakatifu, atakuja kwa nguvu hujapata kuona. Roho Mtakatifu atakuja kwa nguvu juu yako hujapata kuona. Kwa nikuonyesha hapa, kuna watu ambao walipokea Roho Mtakatifu pasipo kuwekewa mikono, na walikuwa ni watu wa mataifa hawa. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 46, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 46, neno la Bwana linasemaje? Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliokuwa wakisikia neno. Kwa Petro alienda kwa Kornelio na kadhalika, akaanza kuwahubiria habari za Yesu. Tazama mstari wa 43. Huyo manabii wote humshuhudie Yesu Kristo, ya kwamba jina lake kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia neno lile. Kwa Petro alipokuwa akiongea nyumbani kwa Kornelio, nini kikatokea? Petro alikuwa anaongea habari za Yesu. Nini kikatokea? Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Tazama hicho kitu.
Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Mstari wa 45, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. 46, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuyazuia maji hata wasibatizwe watu waliompokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Kwa mstari wa 46, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Kwa kipindi Petro anahubiri pale kwa Kornelio, anaongea habari za Yesu, na ghafla Roho Mtakatifu akashuka, akashukia kila mmoja juu yao, pasipo hata Petro kuweka mikono juu yao. Na ghafla wakaanza kunena kwa lugha mpya pale Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao. Ndicho neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 46. Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha, waliwasikia wakispeak in tongue, wakinena kwa lugha, they speak in tongues, wakanena kwa lugha, they speak in tongues, wakanena kwa lugha, wakanena kwa lugha, wakanena kwa lugha. When you pray, ukiomba leo, the Holy Spirit atashuka juu yako. The Holy Spirit will come kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Na jambo la mwisho, la saba na la mwisho, lazima uwe tayari kumtii Roho Mtakatifu baada ya kumpokea. Hii ni hatua ya mwisho kabisa. Lazima uwe tayari kumtii Roho Mtakatifu baada ya kumpokea. Lazima uwe tayari kumtii Roho Mtakatifu baada ya kumpokea. Usipokuwa tayari kumtii, hawezi kuja ndani yako. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mtu anayemdhihaki. Kama wewe tabia yako ni kumdhihaki Roho Mtakatifu, hawezi kuja kwako. Kama wewe tabia yako ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kumuumiza, kumkebehi, hawezi kuja ndani yako. Hawezi kuja ndani yako. Roho Mtakatifu anataka mtu atakayemtii. Roho Mtakatifu anataka mtu atakayemtii. Roho Mtakatifu anataka mtu atakayemtii. Kwa hiyo nikuonyeshe hapa, tumalizie sasa ili tuweze kuomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Neno la Bwana linasemaje? Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kwa Mungu anawapa watu Roho Mtakatifu wale wanaomtii. Unamtaka Roho Mtakatifu, uwe tayari kumtii. Mtii Mungu kwa moyo wako wote. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo niombe sasa na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko tayari kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Uweze ukampokea Roho Mtakatifu mpaka umemkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umemwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote. Na huu ndio wakati sasa wa kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu. Ukanitakase na kuniosha kwa damu yako. Ukanitakase na kuniosha kwa damu yako. E Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. E Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Sema yote, e Bwana Yesu, nilipokukosea unisamehe. Nisamehe rafiki yangu mzuri. Nisamehe baba yangu. Nisamehe Mungu wangu. Nilipofanya dhambi ya siri, nisamehe. Nisamehe. Nilipokuhuzunisha, unisamehe. Unisamehe. Karibu ndani yangu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale kila eneo la maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ambaye wewe ndio kwa mara ya kwanza unampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye skrini yako, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni.